بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumwombea ziada ya sala na salam mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni muda umepita tangu tusimamishe darsa zetu za somo la tauhid kwa kutumia kitabu Al-Irshadu ila Sahihi al-I'tiqad. Ni mara nyingine tena tunaianza safari hii tukiwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na tunufaishe kwa yale ambayo tutayasema na kuyasikia, lakini vile vile ajalie elimu hii iwe ni sababu ya kuzidi katika uongofu, kwa sababu hakuna kheri katika elimu ambayo inazidi tu kwenye mistari lakini haizidishi nuru katika maisha yule ambaye anaichukua elimu hiyo. Man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad inda Allahi illa bu'da, atakayezidi kielimu lakini kwenye hidaya na kwenye matendo na kwenye khairati hatobadilika, lam yazdad inda Allahi illa bu'da, huyu hazidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa umbali. Leo biidhnillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi nabda'u al-asl athani, tunaanza msingi wa pili baada ya kumaliza msingi wa kwanza ambao ni al-imanu billah. Kwa hiyo msingi wa pili ni al-imanu bil malaika, kuamini malaika wa Allah azza wa jalla. Qala hafidhahu Allah, al-imanu bil malaikati huwa ahadu arkani al-imani sita, kuamini malaika ni moja kati ya nguzo sita za imani. Kama jaa fi hadithi Jibril, kama ilivyokuja kwenye hadithi maarufu kuwa ni hadithi ya Jibril, haithu qal, pale ambapo Jibril alisema kumjibu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipouliza kuhusiana na al-iman, Jibril akamwambia al-iman, iman an tu'mina billah, ni kumwamini Allah azza wa jalla, na huu ndio msingi wa kwanza. Wa malaikatihi, lakini vile vile kuamini malaika wake. Kwa maana gani tunaposema kuamini malaika, unatakiwa uamini nini kuhusiana na malaika? Ndilo ambalo tutalizungumza. Wa kutubihi, lakini vile vile kuamini vitabu vyake. Wa rusulihi, na mitume wake. Wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, lakini vile vile iman inakusanya kuiamini qadari, iwe ya khairi ama iwe ya shari, kwa lugha nyingine ya khairi yake na ya shari yake. Kwa hiyo hadithi hii ya Jibril inabainisha kwamba al-imanu bil malaika, kuamini malaika wa Allah azza wa jalla ni moja katika nguzo sita za iman. وقد جاء ذكر الإيمان بالملائكة مقرونا بالإيمان بالله في كثير من الآيات القرآنية. Na imekuja utajo wa kuamini malaika wa Allah azza wa jalla, utajo huo ukiwa umeambatanishwa na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala fi kathirin min alayati alqur'aniyya, ndani ya aya nyingi za Qur'an. Ndani ya aya nyingi za Qur'an Allah ameambatanisha kuamini malaika wake pamoja na kumwamini yeye azza wa jalla, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhana, kullun, wote hao, nani na nani? Kullun, wote. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minuna, kullun ay ar-rasulu walmu'minun, kullun, wote, mtume pamoja na waumini, ndio sisi hawa insha Allah. Amana billah, hao wote wanamwamini Allah, tunamwamini Allah walillahi alhamdu.
Wa malaikatihi, lakini vile vile wanawaamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake. Wa kama fi qawlihi ta'ala, lakini vile vile kama ilivyokuja kwenye kauli yake Allah azza wa jalla, walakinna albirra, lakini wema uliotimamu, man amana billah, ni kwa yule aliyemwamini Allah. Wema hauishii kwenye kuswali peke yake, lakini ukamilifu wa wema, man amana billah, ni kwa yule aliyemwamini Allah. Huyu ndiyo mwema na anachokifanya ni chema vile vile. Man amana billah, yule aliyemwamini Allah, wal yawmil akhir, na akaiamini siku ya mwisho, wal malaikati, na akaamini vile vile malaika, wal kitabi, na akaamini vitabu, wan nabiyin, na akawaamini mitume wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hapa tunachokiona Allah anaambatanisha kumwamini yeye pamoja na kuamini malaika wake, na miongoni mwa faida ni kuonyesha umuhimu wa nguzo hii ya kuamini malaika wa Allah azza wa jalla. Qal wal imanu bil malaika, na tunapozungumza kuamini malaika, yatadhammanu, kuamini huko kunabeba mambo haya: at-tasdiqu biwujudihim, kusadikisha uwepo wao kwamba malaika wapo. Hili ni jambo la kwanza katika limanu bil malaika, at-tasdiqu biwujudihim, kusadikisha uwepo wao. Kwa hiyo yoyote ambaye atapinga kwamba hakuna viumbe wanaoitwa malaika, huyu nguzo hii bado haijamkaa vizuri. Na kama nguzo haijamkaa vizuri, maana yake imani yenyewe vile vile pia ni tepetepe. At-tasdiqu biwujudihim, kuamini uwepo wao, wa annahum ibadun mukramun, lakini vile vile kuamini kwamba malaika ni waja wa Allah waliotukuka, watukufu. Allah amewatukuza kwa kuwakirimu, kwa kufanya ibada pasi na kumwasi Allah subhana. Allah amewatukuza kwa kufanya kuwa ni waja wema wasiochafuliwa na harufu ya maasiya. Wa annahum ibadun mukramun, na kwamba wao ni waja waliokirimiwa na Allah azza wa jalla. Khalaqahum Allahu liibadatihi wa tanfidhi awamirihi, lakini vile vile uamini kwamba hawa malaika wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili wamwabudu, ili wafanye ibada na kutekeleza amri za Allah azza wa jalla. Makuraishi katika utovu wa adabu waliofanya zama hizo, wao walikuwa wanaamini kwamba almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah. Ilikuwaje wakapatikana hawa watoto? Allah akatengeneza ukwe na majini, wakwe zake ni majini, kwa hiyo watoto wake ni malaika. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulun uluwan kabira, Allah ametakasika na hilo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuamini yapi? Tuamini haya tunayoyasema, khalaqahumullahu liibadati, Allah amewaumba ili wamwabudu tu, watanfidhi awamirihi, na watekeleze amri wanazopewa na Allah azza wa jalla. Na katika sifa zao kama tutakavyokuja kuona, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, kwa sababu hili ndilo waliloumbiwa. Hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo wameamrishwa na Allah, bali wanachofanya wanatekeleza maagizo ya Allah azza wa jalla. Qala wal imani bi asnafihim, na kuamini aina zao, malaika wako aina mbalimbali. Wa awsafihim, na sifa zao. Taban Sheikh anazungumza kwa mukhtasar. Wa awsafihim, na sifa zao. Wa a'malihim, na kazi zao. Wako malaika ambao tunajua kazi zao ni zipi, zimetajwa labda ndani ya Qur'an au zimetajwa ndani ya hadithi. Wale ambao majukumu yao yamebainishwa, tunatakiwa tuamini uwepo wao na tuamini pia majukumu yao. Na miongoni mwa wale ambao yamebainishwa majukumu yao ni kama Jibril, Malakul Maut, Mikal au Mikail, Israfil pamoja na wengine. Wa a'malihim, na kuamini yale majukumu yao, allati yaqumuna biha, ambayo wanayasimamia, hasbama warada fil kitabi was sunna, kama ilivyokuja Ndani ya Qur'an na kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi wale waliotajwa kwa majina yao na kwa kazi zao tunaamini kama walivyoelezewa, lakini wale ambao hawajatajwa si kwa majina yao wala kwa kazi zao tunaamini kwamba wapo, sababu almalaikatu khalqun kathir la ya'lamu adaduhum illa Allah. Malaika ni viumbe wengi mno, hakuna anayetambua idadi yao isipokuwa nani? Isipokuwa Allah azza wa jalla. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wa hum min junudillah, alaysa kadhalik? Hakuna anayetambua idadi ya majeshi ya Allah isipokuwa yeye Allah subhanahu. Ijapokuwa muradi na ni aina mbalimbali ya majeshi, lakini hata jeshi la malaika hakuna anayetambua idadi ya malaika wa Allah azza wa jalla, bali tunachoamini ni kwamba idadi yao ni kubwa. Kwa hiyo wale ambao wametajwa kwa baadhi ya sifa na kwa baadhi ya maelezo tunatakiwa tuamini bidhalika tafsil, lakini wale ambao hawajatajwa si kwa sifa zao wala kwa majina yao tunaamini kwamba hao pia wapo, lakini tunaamini kwa mujibu wa mapokezi ya kitabu na sunna kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'an na kama ilivyosimuliwa ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa huna yanbaghi an nantabiha li shay, kwa sababu malaika ni alamun ghaibi, ulimwengu wa malaika ni ulimwengu uliofichika. Kwa hiyo huwezi kubuni kitu ukakizungumza kuhusu malaika, ni lazima uwe na mashiko sawa sawa, ni lazima uwe na dalili. Kwa hiyo unaishia pale ambapo dalili imeishia. Huwezi ukabuni kitu kutoka kichwani, kwa sababu hujawaona we malaika wala huwajui malaika. Kwa hiyo utaishia pale ambapo dalili imekuelezea kwamba malaika ni moja, mbili, tatu, usiyoyajua yabaki ni siri ya Allah azza wa jalla. Qala wal imani bifadlihim, lakini vile vile tunatakiwa tuamini fadhila zao, wa makanatihim inda Allah azza wa jalla, na nafasi yao kubwa kwa Allah azza wa jalla. Malaika ni viumbe bora, malaika ni viumbe ambao Allah kawatakasa, malaika ni viumbe ambao wana daraja kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad warada fi sahihi Muslim, Sheikh anasema na imepokelewa kwenye sahihi ya Muslim, anna Allaha khalaqahum min nur. Unaona mambo yote huyu yaliyotangulia kayazungumza kwa mukhtasari mukhtasar, lakini alipokuja kwenye swala hili, pamoja na kuwa yote ni sahihi, lakini kwenye swala la kitu alichoumbiwa malaika akakurudisha kidogo kwenye asli, kwamba warada fi sahihi Muslim, imepokewa kwenye sahihi Muslim anna Allaha khalaqahum min nur, kwamba Allah amewaumba malaika kwa nur. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo, ndio asili yetu ya awali, alaysa kadhalik? Udongo ndio asili yetu ya awali. Tena udongo huo umechukuliwa kwenye ardhi hii hii, sababu ardhi ilikuwepo na vilivyopo juu ya ardhi vilikuwepo, labda haya majumba na vitu vingine ambavyo vimewekwa na mwanadamu, lakini miti, milima, wanyama, vyote vipo hivi, vimetutangulia sisi. Ndio tumekuja mwisho, lakini tumekuja kama watawala. Huu ni kuonyesha ubora na fadhila ambayo Allah amemfadhili mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, Allah amemkirimu huyu mwanadamu. Kwa hiyo hii asili yetu jinsi tulivyoumbwa, malaika alitumwa amegemege sehemu katika hii ardhi, amegemege udongo sehemu mbalimbali katika hii ardhi. Na kama mnavyojua tabia ya ardhi kwa mujibu ya vile ilivyoumbwa na Allah azza wa jalla, kuna udongo mwingine laini humu, kuna udongo mwingine mgumu, ukipiga jembe linakufuata. Kuna sehemu nyingine udongo mwekundu, sehemu nyingine mweupe, sehemu nyingine rangi ndio hivyo zambarau zambarau. Kwa hiyo sehemu zote ardhi imechukuliwa chukuliwa hapo, alafu ukafinyangwa, ndio akatengenezwa nani?
Baba yetu Adam. Ndio maana tabia zetu zinafanana na ardhi pia. Kuna watu wana tabia ngumu, sema utakavyosema hawabadiliki. Lakini kuna watu masha Allah kama ardhi ya mchanga. Ukitia jembe, jembe linazama. Lakini wamo weusi, wamo weupe kama ilivyo ardhi. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab. Hii ni asli ya awali, kisha asli endelevu ni almani. Na mashaitan wao wameumbwa na nini? Na moto, kama alivyojigamba Iblis alayhi al'ainul ma'bud alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala msujudie Adam, akasema asjudu liman khalaqta tina, nimsujudie yule ambaye umemuumba kwa udongo, alafu mimi khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto na huyu umemuumba kwa udongo. Sasa yeye analinganisha kwamba moto na udongo kipi ni bora? Akili yake ikamwambia moto ni bora zaidi kuliko udongo. Lakini kimantiki hata kwa akili udongo ni bora kuliko moto, sababu tabia za moto zote sio tabia nzuri, tofauti na tabia za udongo. Kimaumbile tu udongo una tabia ya unyenyekevu. Si tunapita juu ya ardhi, wewe utapita juu ya moto, utakuacha moto kweli? Huwezi ukatoka salama. Moto una kawaida ya kubabua jamani. Wewe angalia nyama inayochomwa kwenye jiko lile la udongo la, alafu nyama inayochomwa juu ya moto hivi moja kwa moja, nyama gani ina ladha? Nyama ya kuokwa ile kwenye jiko ile la udongo, kwenye tanuri, alafu nyama ambayo imewekwa juu ya mkaa hivi, la shaka hii ya kuoka ni tamu zaidi kuliko ya moto. Alafu moto una tabia ya kufokafoka, tabia hii kwenye ardhi haipo. Wanachuoni wameyataja haya yote. Kwa hiyo hata Ibilisi haijulikani katumia akili gani maskini, mpaka akajiona yeye ni bora kuliko huyo ambaye ameumbwa kwa udongo. Na malaika nao tunaelezwa anna Allaha khalaqahum min nur, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kwa nur. Qala wa mimma yadullu ala fadlihim wa sharafihim, na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba malaika ni viumbe wenye fadhila na wenye ubora, anna Allah yudhifuhum ilayhi idafata tashrif, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaegemeza malaika kwake yeye, kuwaegemeza kwa kuonyesha nafasi yao na hadhi yao. Inaitwa idafatu tashrif. Kaqaulihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake. Alisema inna Allaha wal malaika, bal inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake yeye Allah. Kwa hiyo hapa Allah adafa almalaika ila nafsihi tashrifan lahum, amewaegemeza malaika kwake yeye kuonyesha hadhi na nafasi ya malaika hao. Hii inaitwa idafatu tashrif, kama tunavyoona kwenye aya nyingi. Subhana alladhi asra bi'abdihi, abduhu huwa adafa al'abda ila nafsihi tashrifan lihadha al'abd. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi wa ghairi dhalika min al-ayati al-qur'aniyya al-kathira. Idafatu tashrif. Inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamswalia nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na taban tunatambua swala ya Allah kwa mtume wake na swala ya malaika kwa mtume wa Allah. Ma hiya salatullahi ala abdihi? Swala ya Allah kwa mtume wake maana yake ni nini? Tunaposema Allah anamswalia mtume wake, ha? Anampa rehma.
Taja mbele ya malaika.
Ila sala na rehma ni vitu viwili tofauti. Sala na rehma ni vitu viwili tofauti. ذكر الإمام البخاري فيما صح عن أبي العالية أنه قال: صلاة الله، وهذا أصح ما قيل في هذا، صلاة الله على نبيه ثناؤه عليه في الملأ الأعلى، أليس كذلك؟ Maana ya kwamba Allah anamswalia mtume wake ni Allah kumsifia mtumewe mbele ya malaika zake. Ndiyo swala ya Allah kwa mtume wake, kumsifia mja wake kwa malaika wake. Wa salatu almalaika ala nabii, na swala ya malaika kwa mtume maana yake nini? Ni kumwombea maghfira, ni kumwombea rahma, ni kumwombea kila aina ya khairi. Na kwa nini swala ya Allah kwa mtume wake imefasiriwa kuwa ni sifa? Kwa sababu kama utafasiri kwamba swala ya Allah kwa mtumewe ni kumwombea, anamwombea kwa nani? Wakati maombi yote yanaelekezwa kwake azza wa jalla. Naam, as-sala lughatan ad-du'a, alaysa kadhalika? Lakini fi haqqi llahi laysa kadhalik. Sababu Allah ndiye ambaye anaombwa, kama na yeye ataomba, anamuomba nani? Hii si katika sifa za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo swala ya Allah kwa mtume wake ni kumsifia kwa malaika wake, na swala ya malaika kwa mtume wa Allah ni kumwombea khairati mbalimbali, maghfira, rahma na mengineyo. Hivyo basi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na sisi tunamswalia vipi? Nadrib lahu dufuf, tunamswalia kama alivyo tufundisha. Masahaba walimwambia, ya Rasulullah, tumeshatambua kaifa nusallima alaik, kukusalimia tunajua jinsi ya kukusalimia, assalamu alaikum, fa kaifa nusalli alaik, kukuswalia tunakuswaliaje? Akasema, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, ila akhiri as-salat al-ibrahimiyya. Na inaweza ikaja kwa mukhtasar, Allahumma salli wa sallim alayhi au alayhi salatu wassalam. Inna Allaha malaikatahu, hakika Allah na malaika wake. Kwa hiyo Allah amewanasibisha malaika kwake yeye kuonyesha hadhi yao na nafasi yao. Wa qawluhu, lakini vile vile kwenye kauli yake Allah azza wa jalla, kullun marra maana, kullun amana billahi wa malaikatihi, wote hao mtume na waumini wamemwamini Allah na kuwaamini malaika wa Allah. Wa qawluhu, na Allah anasema, wa man yakfur billahi wa malaikatihi, na yoyote ambaye atamkufuru Allah na kuwakufuru malaika wake, huyo amepotea upotovu mkubwa. Lakini ashahid fil aya wa malaikatihi, kwa hiyo Allah amewanasibisha malaika kwake yeye mwenyewe tashrifan lahu. Wa qawluhu, lakini vile vile mfano mwingine ni kauli yake Allah, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi, yule ambaye atamfanyia uadui Allah na kuwafanyia uadui malaika wa Allah ataangukia pabaya. Wayaqrinu subhanahu shahadatahum ma'a shahadatihi, na Allah anaunganisha shahada yake na shahada ya malaika wake, ushahidi wake na ushahidi wa malaika wake. Hii yote ni kuonyesha hadhi yao, nafasi yao, fadhila zao. Wa salatahum ma'a salatihi, na sala za malaika Allah anaunganisha na sala yake, ka kaulihi ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika. Allah anashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na malaika pia wanalishuhudia hili, hawana mashaka kwenye hili. Wa qawluhu, na kauli yake Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi kama marra ma'ana. Wa yasifuhum subhanahu bilkarami wal ikram, lakini mara nyingine Allah anawasifu malaika wake kwamba ni waja wakarimu waliokirimiwa. Qala ta'ala, Allah anasema biaidi safara, hizo suhufu zilizoandikwa maneno ya Allah ziko kwenye mikono ya malaika. Malaika hao ni safara, yani mabalozi, sufaraullahi ila rusulihi wa anbiyaihi. Biaidi safara, iko kwenye mikono ya malaika. Kiramin barara, Watukufu wema, waliokirimiwa wema, wakarimu wema. Waqala ta'ala, lakini vile vile Allah anasema kwa kuwasifia malaika, wa inna alaykum lahafidhin, wapo nyinyi wanaowachunga ambao ni malaika hao, kiraman katibin, waja waliokirimiwa, kazi yao ni kuandika matendo yenu. Wakarimu wanaandika matendo yenu, wamekirimiwa kwa maana Allah amewafadhilisha, lakini wao wenyewe pia ni wakarimu. Wa qawluhu, na kauli yake Allah akiwasifia vile vile malaika, bal ibadun mukramun, bali malaika ni waja waliokirimiwa na Allah azza wa jal kwa kufadhilishwa na khairi mbalimbali, na wala si kama vile wanavyosifiwa na wale waliokosa adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayasifuhum biluluwi wattaqrib, lakini Allah mara nyingine anawasifia malaika kwamba ni waja walio juu na walio karibu na Allah azza wa jal, kama fi qawlihi ta'ala, kama Allah alivyotueleza kwenye maneno yake, la yasma'una ila almala'i al'a'la. Kina nani hao? Ash-shayatin. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib. Hama ibilisi na mashaitani walikuwa na kawaida ya kwenda kusikiliza mazungumzo ya malaika huko mbinguni. Kwa hiyo Allah anasema baada ya kupita marufuku na kuwekwa vidhibiti ikiwemo nyota, la yasma'una ila al-mala'i al-a'la, ay la yasma'una ila al-mala'i al-a'la, hawasubutu tena kwenda kuwasikiliza wale viumbe wa Allah walio juu ambao ni kina nani? Ni malaika. Wa quria la yasma'una, sisi qira'atu Hafs pamoja na wengine an Asim tunasoma la yasma'una kama ilivyoandikwa. Wa qara al-ba'd la yasma'una wa fihi farq. Taban farqi inakuja pia katika maana, na wanasema katika fawaidu alqiraat ni kutoa faida pia katika maana. La yasma'una, hawasikilizi wala hawasikii. La yasma'una, wanasikiliza lakini hawasikii. Tupo. La yasma'una, la yasma'una, hawasikilizi wala hawasikii, kwa sababu unaweza ukasikiliza lakini usisikie. Kwa hiyo la yasma'una, hii yote hamna kusikiliza wala hamna kusikia. La yasma'un, yastami'un lakinnahum la yasma'un, wanajaribu kusikiliza lakini hawasikii, sababu Waarabu wana tofauti baina sami'a wasta. Aiwa, istamaa maana yake amesikiliza, samia amesikia. Wa idha quria alquran fastami'u, Qur'an inatakiwa isikilizwe, sio isikiwe. Yani unaikusudia hasa kwamba mimi nasikiliza Qur'an. Sasa ukisikiliza ndio utasikia, ukisikiliza ndio utasikia, kama qala alayhi salatu wassalam, inni uhibbu an nasma'ahu min ghairi, nasikiliza kwa sababu napenda nisikie kutoka kwa mwingine. Ala kulli hal, innahum ani sam'i la ma'zulun, wanajaribu lakini hawawezi. Ndio maana zimewekwa hizi nyota zinawapiga. La yasma'una ila almalai al'a. Kwa hiyo Allah hapa amewasifu malaika kwamba wao ni almalaul a'la, ni viumbe wa juu walioko huko mbinguni. Walmala hum ilyatul qaum, mala maana yake ni wale watu watukufu, ndo anaitwa mala. Qala almalau min qaumihi alladhina kafaru. Ukisikia nani mala mala ndani ya Qur'an, mara nyingi inakusudiwa wale mabwenyenye katika jamii au watu ambao wana hadhi, wana heshima katika jamii. Inawezekana kwa vipimo ambavyo si sahihi, lakini malaika ni kwa vipimo sahihi. La yasmauna ila almalai al-a'la, hawana namna ya kuweza kuwasikia viumbe wa Allah waliopo juu ili waibe siri zinazozungumzwa mbinguni. Kwa hiyo hapa malaika Allah amewasifia kwamba ni viumbe waliopo juu.
Wa fi qawlihi, na katika kauli nyingine Allah anasema yashhaduhu almuqarrabun, wanashuhudia suhufu hizo za matendo ya mja mwema malaika walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wako karibu na Allah kwa sababu Allah ala al-arshi istawa fawqa sab'a samawat, na wao wako mbinguni. Wako karibu na Allah kwa maana kwa taa zao na kwa kheri zao na kwa uchamungu wao. Na kila binadamu anapoongeza taa yake na ibada zake ndiyo anakuwa karibu zaidi na muumba wake, na kila anapopunguza khairi zake na ibada zake ndiyo anakuwa mbali zaidi na muumba wake. Kwa hiyo hawa ni ibadun muqarrabun, ni waja waliokurubishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa khairi mbalimbali wanazozifanya. Hawajamkosea Allah, kwa nini Allah asiwapende? Kwa hiyo hapa Allah amewasifia malaika kwamba ni ibadun muqarrabun, ni waja waliokurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhkuru hamlahum lil'arshi wa haffahum bihi, lakini mara nyingine Allah kuonyesha fadhila zao anaeleza kwamba wao ndio wanaobeba arshi na ndio wanaizunguka arshi, kama fi qawlihi ta'ala alladhina yahmiluna al'arsha waman hawlahu, wale wanaoibeba arshi na waliopo pambizoni mwa arshi. Wanaobeba arshi ni kina nani? Ni malaika wa Allah, na hii ni kazi adhim. Kubeba arshi ya Allah ni kazi adhim, ni kazi ya kutunukiwa hii, huwezi ukaipata isipokuwa unapokuwa na sifa adhim. Kwa hiyo wale ambao wamepewa kazi hii ni viumbe adhim. Wa qawluhu, lakini vile vile Allah anasema watara almalaikata hafina min hawli al'arsh, tawaona malaika wameizunguka arsh, muhitin muhdiqin. Wayadhkuru subhanahu annahum indahu wayabudunahu wayusabbihuna, lakini vile vile Allah kuonyesha fadhila za malaika ameeleza kwamba hao malaika wako kwake, wako kwa Allah subhanahu na wanamwabudu, wanamsabihi. Kama fi qawlihi ta'ala, kama Allah alivyoeleza, innal ladhina inda rabbik, hakika wale ambao wako kwa Mola wako mlezi. Kina nani wako kwa Allah? Malaika. Sisi tuko huku mbali jamani, pamoja na kuwa kiuhalisia si mbali, tulipo si mbali na Allah. Allah yuko karibu na sisi, anatuona, anatuchunga na matendo yetu anayatambua. Lakini kimakazi waliopo karibu na Allah ni kina nani? Malaika wanakaa mbinguni. Innal ladhina inda rabbik la yastakbiruna an ibadati, wale ambao wapo kwa Allah huko hawana kibri katika kumwabudu Allah, wanamwabudu sana Allah azza wa jalla. Sasa wenye kibri ni nani kama wale wajuu hawana kibri? Sisi wa chini ndio tuna matatizo. Ndio maana Allah anasema fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yasamun. Aya inayofuata, fa in istakbaru, ikiwa wataleta kibri na jeuri hawa wanadamu wanajifanya hawaelewi, wasidhani kwamba tunawaamrisha ibada kwa maslahi yetu. Allah hahitaji ibada zetu, wala hajawa fakiri kiasi hicho mpaka ahitajie ibada yako wewe mja dhaifu. La, ibada unayofanya ni kwa ajili ya maslahi yako. Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wako kwa Allah subhana hawafanyi kibri katika kumwabudu Allah. Wayusabbihunahu, wanaendelea kumsabihi Allah, na wao wenyewe wamelithibitisha hili, wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak wa lahu yasjudun, na kwa ajili ya Allah wanasujudu, hawamsujudii isipokuwa Allah azza wa jalla. Wa qawluhu, na Allah anasema fa in istakbaru, tuliwahisha hii fa in istakbaru, ikiwa wanadamu wataleta kibri, wataikataa haki, na ndiyo maana halisi ya kibri. Falladhina inda rabbik, wale ambao wako kwa Mola wako ambao ni malaika, yusabbihuna lahu billaili wan nahar, wanamsabihi Allah usiku kwa mchana. Alafu kwa taarifa yenu, wahum la yasamun, hawa waja hawachoki. Wewe binadamu unachoka, ndio maana unatakiwa usimame usiku, lakini ujitengee muda ulale, kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafunga, lakini inafika wakati unakula, Na ukijifanya kama malaika unapigwa marufuku, unafanya madhambi. Wewe hujui kula mchana, wewe mwaka mzima umefunga. Baadhi ya masahaba walipata nguvu za kufunga katika ujana wao. Bwana Mtume akamwambia hapana, punguzeni kasi. Hii spidi itafika wakati mtashindwa. Wengine walipata kasi ya kusoma Qur'an, wakaambiwa hapana, angalau ndani ya siku 7 ndio umalize Qur'ani. Sababu khairi inayopendeza ni ile ambayo ina muendelezo. Kwa hiyo tengeneza utaratibu wa kufanya ibada ambayo haitokuchosha, kwa sababu wewe una kawaida ya kuchoka. Ndio maumbile yako mwanadamu. Sasa Allah amekuamrisha ufanye ibada, unaona ibada yako dili. Yeye ni wewe unaswali usiku lakini unalala. Kuna dili gani hapo? Wakati malaika hakuna hiyo kitu, hakuna kuchoka. Unafunga, unafika wakati unafungua. Unafanya ibada lakini inafika wakati unafanya maasi. Ibada zetu ndio hivyo za kuungaunga, lakini bado tuna kibri. Falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar, wale waliopo kwa Allah subhana wanamsabihi Allah usiku kwa mchana, wa hum la yasamun la yusibuhumul malal, hawachoki. Qala wa hum bin-nisbati ila al-a'mali allati yaqumuna biha asnaf. Baada ya kuyatambua haya, Sheikh anasema malaika kwa mujibu wa amali wanazozifanya na majukumu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wako aina nyingi. Faminhum hamalatul arsh, wapo malaika ambao kazi yao ni kubeba arshi ya Allah. Qala ta'ala, Allah anasema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla, tumeisoma muda si mrefu. Wa qala ta'ala, na Allah anasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, na wanabeba arshi ya Mola wako juu yao siku hiyo malaika 8. Wamepewa jukumu hilo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum, kitabu kimeandika wa manhaj au ni hiki changu tu? Ha? Wa manhaj. Wa minhum almuqarrabun. Manhaj la yasihu. Wa minhum almuqarrabun, na wapo wengine ambao wamekurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewaweka karibu naye, kama qala ta'ala lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, hatofanya kibri hata siku moja Masihi mwana wa Maryam kukiri kwamba yeye ni mja wa Allah. Ninyi manaswara ambao mnasema yeye ni Mungu, sijui mwana wa Mungu, akiulizwa yeye mwenyewe hatazikubali hizo sifa ambazo mnampa, bali sifa atakayoikubali ni kwamba yeye ni mja katika waja wa Allah azza wa jalla. Lan yastankifa ay lan yastakbira, hatakuwa na kibri Masihi mwana wa Maryam kukiri kwamba yeye ni mja wa Allah, bali atalikubali hilo. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq, siwezi kusema hivyo ya Allah, sababu ataulizwa yaum alqiyama, Isa mwana wa Mariamu, wewe ulivyoondoka watu walikufanya kuwa ni Mungu, wewe ndiye uliyewaambia wa kuabudu pamoja na mama yako. Na watu wanasikia hili swali. Maana si anasingiziwa sana hapa duniani. Oh, Yesu mwana wa Mungu, sijui Yesu Mungu, Yesu aishi ndani yako, sijui ndani gani ambayo Yesu ataishi. Kama wewe huna Yesu upati uzima wa milele. Semeni tu. Lakini cha mtema kuni yaum alqiyama atawakana kama ilivyo kawaida. Kila aliyemwabudu asiyekuwa Allah azza wa jalla yaum alqiyama wataachana. Na wataulizwa mmoja mmoja, masanamu yataulizwa, nyinyi vipi? Wewe shetani watu walikuwa wanakusingizia vipi? Nyinyi malaika kuna watu waliwaabudu vipi? Wasema hawa walipenda tu wenyewe, lakini hii haikuwa agenda yetu. Na wewe Isa ibn Maryam watu walikuabudu, uliwaamrisha hivyo? Qala subhanak, kwa mshangao tena, subhanak, Allah umetakasika, mbona hii haifanani? Ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq, sikuwa na ubavu wa kusema kitu ambacho sina haki nacho. Wewe ndio mwenye haki ya kuabudiwa. Lakini sio najikosha tu. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik.
Innaka anta allamul ghuyub. Ila kiuhalisia ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Allah amemwamrisha nini? An i'budu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta arraqiba alayhim. Mimi sijui yaliyotokea baada ya hapo, lakini nilipokuwa hai, hapana, hii haikuwa dawa yangu. Kwa hiyo wale ambao wanaamini Isa ndo uokovu wa milele, hizi ndio habari za Isa ndani ya Qur'an. Lan yastankifa almasihu, hatofanya kibri Masihi. Masihu indana masihani, almasihu Isa ibn Maryam walmasihu ad-Dajjal, almasihani almarufani. Kuna masihi wa haki na masihi wa batil. Na huyu masihu alhaq Isa ibn Maryam summiya masihan liannahu kana yamsah ala almarda fayaktubu Allahu lahum shifa. Alikuwa anawapangusa wale wagonjwa katika miujiza yao Allah, katika miujiza aliyopewa na Allah, yani Allah alafu anawaafu, anawapa shifa. Lianna almasih min masaha. Na huyu masihu ad-Dajjal summiya masihan liannahu yamsahu al-ardha fi ayamin qalila. Huyu ataipangusa ardhi, kwa maana atatembea ardhi yote kwenye muda mfupi tu. Makka na Madina akanyagi. Makka na Madina patapita kishindo, washenzi wote watatoka, watabaki tu wacha Mungu pale ndani. Sasa washenzi watamfuata nje ya mipaka kule, atadili nao huko huko nje, yeye hakanyagi ndani. Wataona tu mazingira tena hayafanani na wao, watatoka, kumbe Masihu Dajjal anawasubiri. Au sumia masihan lianna ihda ainaihi mamsuha. Si mnatambua jicho lake jinsi lilivyo? A'war. Wa rabbukum laysa bi'awar. Sisi tunapewa alama, huyu Masihu Dajjal ni a'war. A'war anaitwa nani Kiswahili? Chongo. Jicho la kutegemea ni moja tu. Wa rabbukum laysa bi'awar, lakini Allah kweli si chongo. Sasa ukimuona tu Masihi Dajjal, mcheki pale kwenye macho yake. Ukiona chongo tambua huyu si, hata kama ataleta miujiza gani, eh? Maana atakuja na nguvu za ajabu, na Allah amemleta huyu ni fitna. Ana pepo yake, ana moto wake. Anawalingania watu waamini kwamba mimi ndio Allah, anasema hivyo. Wewe si unataka vitu vya ajabu ajabu. Wewe kama Mungu kweli, hebu nifufulie babu yangu. Anamtoa kweli babu yako yule yule. Huyu hapa. Nataka nini? Ha, kama wewe Mungu kweli, hebu hapa pamee mahindi sasa hivi tuvune, tuchome tule. Yanamea. Sasa hii fitna ni adhimu. Watu watatingishwa sana na hii fitna. Na miongoni mwa fitna ambazo mitume wote waliotangulia wametahadharisha watu wao ni fitna ya Masihu ad-Dajjal. Ma min nabiyin illa waqad andhara qauma, kama qala alayhi salatu wassalam, hakuna nabii yoyote isipokuwa amewaonya watu wake fitna za huyu kiumbe. Sasa mtume anasema fa in dhahara wa ana baina aydikum fa ana hajijuhu, akija Masihu Dajjal na mimi nipo, mimi nitapambana naye, nyinyi mtarelax tu. Lakini ikiwa atakuja na mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mtu na ngamaye. Baba mtume yupo tena, ndo ngama ya kila mtu, muda wake umefika. Nasalullah salama. Masihu Dajjal habari zake nzito jamani, ndio maana tunaomba kinga mpaka ndani ya swala. Wa na'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal, mwisho mwisho kule wa swala, baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kuna vitu tunamuomba Allah atukinge, miongoni mwa hivyo ni fitnatul masih ad-dajjal. Usiombe kwamba ngoja mimi Allah namuomba anibakishe nije nimuone huyo Masihu ad-Dajjal. Fitna sio kitu cha kuombwa jamani, fitna yoyote. Usiombe mtihani, lakini ukikutana nao vumilia. Hii ndiyo kanuni, eh? Usiombe mtihani, ila ukikutana na mtihani, la tatamannu liqaa al-adu. Bwana Mtume anasema msitamani kukutana na adui. Hii ni kanuni katika kila mtihani, ila mnapokutana naye vumilieni.
Watu wengine huomba kabisa, mimi naomba nionane na shetani. Kwani shetani anatisha na nini? Usiombe, lakini ukikutana naye wewe komaa, sababu hujui atakuathiri vipi katika imani yako. Haina maana kwamba tunamuogopa shetani, la, lakini ni fitna huyu kiumbe, alaysa kadhalik? Huyu kiumbe ni fitna, ndio maana tunamuomba Allah amweke mbali na sisi. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, wawe mbali na mimi mashaitani hawa. Mimi siogopi bana. Tena naomba Allah nikutanishe na huyu shetani. Unajua utakutana naye katika hali gani? Ndio maana Allah katika kuwahurumia waja wake kawafanya hawa viumbe hawaonekani. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Hii ni rahma adhima tuliyohurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ingekuwa tunawaona yani hii dunia ingekosa ladha. Wale wa kheri au wale wa shari. Majini hawa, wale wa kheri wanabaki kuitwa majini, wale wa shari wanaitwa mashaitani. Wako hivi. Sasa ingekuwa wako waziwazi na vile Allah kawapa uwezo wa kujibadilisha badilisha, tungepata tabu. Sasa hivi hivi twende hivi hivi. Allah anajua kheri yetu iko katika aina hii hii ya maisha tunayoenda nayo. Wengine wapo hapa wanasikiliza darsa. Wale majini wa kheri wapo wanasikiliza darsa. Na wengine wakitoka labda hatujui wanarekodi au wanasikiliza tu, watafikishia wenzao. Wale wapenda kheri wapo. Sasa ingekuwa tunawaona hapa hii darsa kweli jamani, sio ingebaki wenyewe tu. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah. Tulikuwa kule kwenye Masihu Dajjal, usitamani kukutana na huyu kiumbe, bali muombe Allah akulinde na fitna za kiumbe huyu. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, hatakuwa na kibri Masihi kukiri kwamba yeye ni mja wa Allah, wala almalaikatu almuqarrabun, wala malaika hao walio karibu na Allah, na wao wanakiri kwamba ni waja wa Allah, wala hawana kibri katika hili. Wa minhum almuwakkaluna biljinani wa idadi alkaramati li ahliha, na wako malaika ambao wao wanashughulikia pepo na kuwakirimu wale watakaoingia peponi. Wapo malaika hao kuwapa huduma wale ambao wataingia peponi. Na taban watu wa peponi marafiki zao na watu wanaowaliwaza ni malaika wa Allah azza wa jalla. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Enjoy your life. Malaika wanakwambia hivyo. Wakati roho ya mja mwema inatolewa, malaika wanampa bishara, la takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Sisi ndio wenzenu jamani, katika maisha ya dunia na maisha ya akhirah. Kweli hapa tunao pia. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Kuna malaika wa aina mbalimbali wanaishi na sisi. Wako wanaoandika matendo yetu, wako ambao wanatulinda tu. Wao hawaandiki, wanalinda. Wanakulinda na shari mbalimbali. Inapokuja tu kadari kwamba mwacheni hapa apigwe, ndio unapigwa. Lakini malaika wapo ambao wanalinda usalama wako. Kila mtu ana mabodyguard wake min almalaika. Sasa ukiyafikiria haya, unatakiwa upunguze kufanya baadhi ya mambo ya kishenzi. Kuna sehemu unajibanza, unaona huko mwenyewe malaika wapo pale, nafanya vitu vyako vya ajabu ajabu, maskini unachungwa jamani, eh? Nawe chungika. Kwa hiyo wako malaika ambao kazi yao wao wanasimamia pepo na kuwafanyia ikramu wakazi wa peponi. Wa minhum almuwakkaluna binnar wa ta'dhibi ahliha, na wapo malaika ambao wao wanasimamia moto na kuwaadhibu wale waliopo ndani ya moto. Wa humu zabania, hawa wanaitwa mazabania.
Falyad'u nadiyahu sanad'u zabaniya. Falyad'u nadiyahu, huyu ambaye anajifanya mbabe yeye aite washikaji wake. Swali ambayo alaiha 19, sema kama 19 sisi tuko wingi tu. Kama umoto alaiha 19, 19 si 19, ndogo sana hii. Sisi tuko ngapi hapo? Malaika 19 watatushinda kweli? Sasa falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, alafu tutaona mbabe nani. We Muhammad, la tuti'hu wasjud waqtarib, endelea na shughuli zako na ibada, hawa wasikushughulishe sana. Wa qabla dhalika kalla la in lam yantah hadha alladhi yanha abda Allah idha salla lanasfa'an bin nasiya, tavuta hivi nywele za kwenye komo hapo. Nasiyatin kadhibatin khati'a, sifa mbaya zote ziko hapo, na malaika ndio ambao watafanya kazi hiyo. Sasa kama yeye anaona anawamudu malaika, falyad'u nadiya, aite washikaji zake. Sanad'u zabaniya, sisi tutawaita hawa mazabania. Hawa jamaa wa malaika, si mnajua kazi yao, wakipewa maagizo hakuna kurudi nyuma. Lia utakavyolia wewe, toka mpaka machozi ya damu, wao wanatekeleza maagizo ya Allah azza wa jalla. Sababu wewe kwa malaika wewe una hadhi gani? Wanayemheshimu ni Allah, na wanatekeleza kwako maagizo ya nani? Maagizo ya Allah. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun, sijapewa oda hiyo mimi. Ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, muite Allah angalau watuhukumu, tunaweza tukahurumiwa. Banyika yeni huko, hii bado mpaka Allah mwenyewe aseme. Lakini nyinyi kuomba sijui nipelekeni hamna. Kwa hiyo hata watu wa motoni watamuomba malaika anayesimamia moto kwamba basi kaongee na Allah angalau. Atasema hayo maagizo sijapewa. Wa humu zabaniya, hao malaika ni zabania. Wa muqaddimuhum 19, na wale walioko mbele kwenye hiyo safu ya malaika ni 19. Kwa hiyo 19 ni sehemu tu katika idadi, sio mwisho wa idadi. Wa khazinuha Malikun, master mwenyewe ni Malik. Sasa anaitwa Malik. Wa huwa muqaddimu al-khazana kama qala ta'ala 'alayha 19 wa qawluhu wa nadaw ya Malik liyaqdi alayna rabbuk. Malik kwa jina lake kabisa, kwamba ewe Malik mwite Allah na sisi atuhukumu. Taban haya yanaonekana yatatokea baada ya kuwa baadhi ya watu wametolewa kwenye moto. Sababu watu wapo watakaoanza kubanikwa kwanza kidogo, wasafishwe safishwe, waweke sawa, alafu watatolewa. Sasa wale watu washari ambao wanaendelea kubaki kwenye moto baada ya kupita baadhi ya ofa, kutolewa baadhi ya waumini ambao walikuwa na dosari dosari zao, wakasafishwa safishwa, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, na sisi inawezekana, hebu mwite Allah atuhukumu tena, inawezekana tukatoka. Qala innakum makithun laqad jinakum bilhaq walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, nyinyi haki iliwafikia lakini mlikuwa mnaichukia. Sasa hii ndio jaza yenu. Wa qawluhu wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Watu wa motoni watawaambia khazanatun nar, walinzi wale wa moto na wasimamizi wa moto, ud'u rabbakum, muiteni Mola wenu, yukhaffif 'anna yawman min al'adhab, atatupunguzia kidogo hata siku moja. Yani hii adhabu si mchezo. Wataambiwaje? Nani anaendelea hapo? Aya inayofuata nyote kama mimi. Waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Madha ba'da dhalik? Aya inayofuata baada ya hapo. Hapa patamu sasa. Waqala ta'ala, na Allah anasema kama mmebaki nayo baki nayo. Alaiha, juu ya huo moto ambao ni wasimamizi malaika, Ghiladhun shidad, wakali hawa wagumu. La yasuna Allah ma amarahum, Allah kawasifia hivyo, ghiladhun shidad. Ghiladh jamu ghalidh, shidad jamu shadid, ghalidhun shadidun. Hapa manake hamna huruma za ajabu ajabu. Alafu la yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah kwa yale walioamrishwa, na hawadhulumu kwa sababu wao wana nguvu sana. Wayafaluna ma yu'marun, wanachofanya ni kile ambacho wameamrishwa. Wa minhum, lakini miongoni mwa hao malaika wapo almuwakkaluna bihifdhi bani adam fi dunya, waliopewa jukumu la kumlinda mwanadamu katika hii dunia. Mara nyingine inatokea tu ajali, kitoto kichanga maskini kiko kando kule, miujiza ya Mungu eh. Au inawezekana hata sio mtoto mchanga, mtu mzima tu, watu wamekufa, gari nzima, kabaki yeye mwenyewe, hana hata mkwaruzo. Na inawezekana akatolewa sehemu ambayo kumtoa pia tabu, lakini anatoka msafi. Wa minhumul muwakkaluna bihifdhi bani adam, Allah akamwambia huyu bado huyu, hebu mtunzeni. Kweli anatunzwa na anatoka salama salimini. Wewe hujawahi kutokewa na maajabu kwenye ajali, sio ya gari tu. Yaani kuna vitu vinatokea mwisho sema kwani niliponaje pale? Nafsi inakudunda hapo, ndio tukio limeshapita. Lakini wewe unajiona hujahusika. Niliponaje? Allah bado hajataka, kuna waja alioamrisha kwamba wakuweke kidogo pembeni. Kwa hiyo wapo malaika hao almuwakkaluna bihifdhi bani adam, kumlinda mwanadamu, kwa maana kumlinda yeye mwenyewe na kuyalinda matendo yake, kwa maana ya kuyadhibiti. Lakini hapa kilichokusudiwa ni wale ambao wanamlinda sasa mwanadamu. Qala ta'ala lahu muaqibat, mwanadamu ana malaika wanaopeana zamu. Kama qala alayhi salatu wassalam, yataaqabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahar. Hawa muaqibat min baini yadayhi wa min khalfihi, mbeleye na nyumaye. Yahfadhunahu min amri llah, ay yahfadhunahu bi amri llah, wanamlinda huyu mwanadamu kwa amri ya Allah. Fa idha jaa alqadar takhallaw anhu, inapokuja qadar kwamba huyu sasa hapa mwacheni, wanamwacha kweli mwanadamu anasibiwa na hiyo dharba aliyoandikiwa na Allah. Lakini kwa kile ambacho Allah hajakiandika abadan, anawaambia malaika mtoeni tu hapa. Ai, maana ya aya, ma'ahu malaika, huyu mwanadamu anao malaika yahfadhunahu min baini yadayhi wa min khalfihi, wanamlinda wako mbele yake na nyuma yake. Fa idha jaa qadarullahi khallau anhu, inapokuja qadari ya Allah wao wanakaa kando. Kile ambacho Allah kaandika kikusibu kinakusibu. Sababu malaika wanaambiwa hicho msizuie, hapo msimtoe. Wa minhum, na wapo malaika ambao almuwakkaluna bihifdhi a'mali alibadi wa kitabatiha, hawa wamepewa kazi ya kulinda matendo ya waja na kuiandika. Unachofanya wanacho, wakulia na wakushoto eh? Wakulia yaktubu alkhaira, wakushoto yaktubu ashar. Na huyu wakulia ndio amiri, ndiye anayemcontrol huyu wa kushoto. Wamefanya shari, anambia subiri kwanza, usiwe na haraka ya kuandika. Inawezekana akatubia. Pita pita huko umefanya vitu vya ajabu ajabu, umekuja kutawadha, basi umefuta, imeenda hiyo. Na imekuja katika hadithi kwamba huyu wa kushoto anasubiri masaa 6, anasubiri masaa 6 baada ya wewe kuwa umefanya madudu yako. Masaa 6 manake wewe umeshasahau kwamba ulifanya machafu hapo. Kama unakumbuka, ina maana utatubia ndani ya huo muda, angalau kwa kusema astaghfirullah. Umepita huo muda hamna kitu, sasa unaandikiwa. Walidhalika yaqulu Allah tabaraka wa taala innama at-taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Thumma yatubuna, taban min qarib ni katika maisha yako yote, lakini ni kuonyesha pia msisitizo kwamba tauba inatakiwa ije tu mara baada ya kosa, sababu ukishafanya kosa nafsi yako inakusuta. Kama nafsi inakusuta, Na ili ikusute lazima uwe muumini wa haki. Muumini sio kwamba akosea, anakosea, lakini akikosea nafsi inakataa kwamba hapa mjomba umechemka. Sasa kama nafsi inakusuta unatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa ulilofanya mchana unatubia mchana huo huo, ulilofanya usiku unatubia usiku huo huo. Ukichelewa la mchana unatubia usiku, la usiku unatubia mchana. Yani daiman wewe uko katika tauba, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nas tubu ila Allah wastaghfiruh fa inni atubu ilayhi fil yawmi 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Kana kwa siku moja Bwana Mtume analeta tauba, anatubia kwa Allah mara 70 au mara 100. Manake hata kwa kosa mathalan likitokea kwa mtu mwenye kawaida hii, zile tauba zake za haraka haraka hata hayo masaa 6 yamaliziki. Ala kulli hal, wapo malaika ambao kazi yao ni kuandika amali za waja kwa maelekezo ya Allah azza wa jalla. Qala ta'ala anil yamini wa anil shimali qa'id, yani fi malaika mutarassid. Anil yamini qa'idun wa anil shimali qa'id, yupo malaika huku anayemchunga wa kulia na kushoto. Huyu mwanadamu ma yalfidhu min qawlin, hatamki lolote, illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa anaye malaika anayemchunga na aliye tayari kuandika kile anachokifanya. Raqib yani hafidh, yuraqibuhu. Atid muaddun likitabati al-amal au lihifdhi al-amal. Kwa hiyo raqibun atid, hizi ni sifa za hao malaika, wala sio majina ya malaika, kwamba raqibu ni huyu na atid ni huyu. Wote ni raqibun atid, wote ni raqibun atid. Waqala ta'ala, na Allah anasema wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin. Al-aya marrat ma'ana. Waqala alayhi salatu wassalam yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wan-nahari, wanapeana zamu kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Yani kuna zamu za malaika wanapanda na kushuka, wako wa zamu ya mchana, wako wa zamu ya usiku, na zamu zao zinabadilika wakati wa swala. Zamu za malaika zinabadilika wakati wa swala, salatul asr na salatul fajr. Na hizi swala zote mbili ni swala zenye fadhila sana. Hii salatul asr inaitwa salatul wusta, hafidhu ala as-salawati was-salati al-wusta. Kuna habari zito hapa. Aqimi as-salata liduluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Qur'an al-fajri yani salat al-fajr. Kwa hiyo wale ambao zamu yao ni usiku wanaingia alasiri, wanatoka alfajiri, na wale ambao zamu yao ni mchana wanaingia alfajiri, wanatoka alasiri, wanabadilishana wakati wa swala. Kwa hiyo ripoti wanayopeleka kwa Allah ni nzuri tu. Waliotoka alasiri wanapofika kwa Allah, Allah anawauliza mmewaachaje waje wangu? Na Allah anajua kila kitu. Wanasema tulienda wanaswali na tumeondoka wanasali, kwa sababu walikuja alfajiri wanaondoka alasiri. Ndio majibu atakayokuwa anamjibu Allah azza wa jalla. Na wale waliokuja alasiri wakaondoka alfajiri, wanapokwenda kwa Allah pia wanapoulizwa wanajibu hivyo hivyo, taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewaacha wanasali, ama tumeenda wanasali na tumewaacha vile vile wanasali. Yataaqabuna fikum malaikatun billaili wan-nahari, wanapeana zamu kwenu nyinyi malaika wa usiku na malaika wa mchana. Fama al-insan malaikatun yahfadhunahu min al-mu'dhiyat. Hivyo tambua mwanadamu anao malaika wanaomlinda na vitu vya udhia. Anao malaika wanamlinda na vitu vya udhia. Wa malaikatun, na wapo malaika wengine, kuonyesha yani makundi mawili tofauti, Yahfadhuna alayhi a'malahu wama yasduru minhu. Wapo malaika ambao Wanachunga matendo yake na yale ambayo anayafanya mwanadamu. Hawa ndio wanaoandika. Wale wa kumlinda wale hawaandiki, kazi yao ni ulinzi, eh? Na wako wengine ambao kazi yao ni kufanya nini? Ni kuandika. Leo biidhnillahi taala tukomee hapa, na mlango huu walillahi alhamdu ni mfupi. Nafikiri imebaki kiasi ya nusu ya majlisi tumalizie mlango wa al-imanu bil malaika, na nukta nyingi shekhe amezitaja kwa mukhtasari sana, hakutaka kutawasaa katika hili, ametoa tu ruusul aqlam ili ujue yale ya msingi ambayo unatakiwa muumini uyaamini kuhusiana na msingi huu ama na nguzo hii kati ya nguzo za iman. Wa ila katika kila nukta aliyokuwa anaieleza ilikuwa anaweza kuzungumza kwa mapana zaidi, hata kwa kueleza baadhi ya dondoo, kwa kutaja baadhi ya aya na baadhi ya hadithi, lakini salaka maslaka al-ikhtisar, amepita njia ya kuzungumza kwa mukhtasar. Walhasil ni kwamba kile alichokikusudia nafikiri kinaeleweka. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.